Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Jambo lingine ambalo tutaliona katika mji wa Nazareti, baada ya Yesu kufundisha kwenye hili sinagogi, nitakupeleka kwenye mlima. Walikasirika sana hawa Wayahudi, wakamsukuma Yesu, wakamkokota toka ndani ya hekalu, kwa sababu walisema anajifanya nabii. Wakaenda kumtupa kwenye mlima mkubwa ambao unapatikana katika mji wa Nazareti. Nje ya mji kuna huu mlima. Nitakuonyesha huu mlima ambako walitaka wamtupe Yesu, lakini Yesu akapita katikati yao bila kupata madhara yoyote. Hii ikiwa inaonyesha kwamba uwezo wa kimungu ukiwa juu yako, hata kama kuna watu wanataka kukutupa, hawatakutupa. Hata kama kuna watu wanataka wakudondoshe, hawatakudondosha, kwa sababu mkono wa Bwana uliomwokoa Yesu kwenye mikono ya Wayahudi ndio utakao kuokoa wewe. Penzi mtazamaji wangu, nafikiri unaweza ukaona mlima huu na ukaliona bonde ambako walikuwa wamekusudia kumtupa Yesu, lakini kwa mkono wa Bwana Yesu Kristo alitoka katikati yao, wao wakabaki wanashangaa, Yesu akarudi mjini. Yote mliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu yatendeke na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambieni, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mwanamke mmojawapo wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaga adhabu wote, wakajaga adhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima. Hapa ndipo tulipo, ukingo wa kilima, hapa ndipo ulipo, ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao, akawaacha, akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mji wa Nazareti, nafikiri unauona huko chini kule, kama tulivyopata maelezo, huu ni mji wa Nazareti. Kwa Yesu akatoka naye, kwa sababu amesema yeye ni Masia na ametamka maneno haya, na wakaona kama na wakejeli. Kwa wakambeba, wanamsukuma mzobe mzobe, wakamleta hapa mlima.
Kwa sababu huku kuna bonde tunasema kuna bonde la Yezreeli, ndio hili bonde. Kwa wanataka wamrushe huku afe, lakini Biblia inasema akapita katikati yao akawacha aende zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi leo tumesimama kwenye mlima huu tukiwa tuna maana, hata kama watu elfu na maelfu watataka kutusukuma tuanguke, Mungu anakwenda kutudaka, tutapita katikati yao katika jina la Yesu. Kwa wale maadui wako ambao wanataka uanguke, wanakupandisha kwenye vilima vya maneno, vilima vya waganga na wachawi, wanasema tunamtupa, lakini kumbe Mungu anataka wewe upite katikati yao uende. Usiogope maadui zako, usiogope wanaokusukuma, muite Bwana, yeye atakusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kule mbele kama tulivyoambiwa, huo ni mlima wa ugeuko. Baadaye Yesu alipanda kwenye mlima huo, akapanda na wale wanafunzi, akageuka sura. Kwa ni mlima wa transfiguration, maana yake ni mlima wa ugeuko. Bwana asifiwe sana. Kwa mlima ndio huo uko mbele yetu, kama tutapata neema tutafika, lakini unaona huu mji au kilima hiki kiko juu sana na miji imejengwa chini. Mungu awabariki sana kwa ufupi. Na kupeleka eneo ambalo ni Kana ya Galilaya. Kana ya Galilaya inapatikana kitabu cha Yohana sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Biblia inasema siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana ya Galilaya, naye na mama yake Yesu walikuwepo. Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabarasi 6 ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza, kila mmoja alapata kadiri ya uzio 200 tu. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji, nao akayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni maji mkapeleke mkuu wa meza. Wakapeleka. Mkuu wa meza alipoionja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua. Wale walioteka yale maji na mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo uleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akadhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Kana ya Galilaya, mahali ambapo Bwana Yesu alifanya muujiza wa kwanza. Na kuonyesha kwamba hapa ni Kana ya Galilaya, unaweza ukaangalia hapo mbele. Hapa tuko chini kabisa, lakini unaona kwamba kuna nyumba za zamani, kuta za zamani. Hapa tuko chini ya kanisa. Hii ni kuonyesha kwamba hapa tulipo ndipo Yesu alipofanya muujiza wa kwanza, sawasawa na Yohana sura ya 2, sasa mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, na siku tatu palikuwa na harusi ya Kana mjini Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, tuna nini mama? Tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko na mabalasi 6 ya mawe. Mabalasi 6 ya mawe, mojawapo ni hili hapa. Yale matano mengine unasema yako Ujerumani, haijulikani yalipo, lakini moja ambalo limebaki katika nchi ya Israeli ndio hili hapa barasi. Kwa hiyo Mtanzania unayetuangalia popote ulipo, hili ndilo barasi ambalo linatengenezwa kwa mawe, mawe maalumu wanatengeneza kama vile jagi ama kama vyungu vile ambavyo tumezoea vya mfinyanzi, lakini barasi lilikuwa linatengenezwa kwa mawe. Sasa Biblia inasema huko palikuwepo na mabarasi ya mawe. Biblia iko wazi, yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kwa pale kwenye sinagogi kulikuwepo, au kwenye harusi, kabla ya ibada zao walikuwa wanatawaza.
Kwa hiyo akawaambia, jazeni mabalasi maji, nao wakajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza aliwaonja yale maji yaliyoyapata kuwa divai, wala sijui alikotoka, lakini watumishi wake walijua wale waliyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mahali hapa ndipo Yesu alipofanya muujiza wa kwanza. Maana yake ni nini? Katika revelation au katika hali ya kiroho, maana yake Mungu tarehe 1, wewe Mtanzania ulioko hapa, Mungu anakwenda kukufanyia muujiza ukiwa wa kwanza katikati ya ndugu zako. Kama alivyofanya Kana ya Galilaya, anakwenda kufanya kwako. Biblia inasema aligeuza maji akafanya kuwa divai njema. Maana yake aligeuza kitu dhaifu, kitu dhaifu kikawa chema. Yale ambayo yalikuwa yafai kwako sasa yafai. Biblia inasema Kristo akatenda muujiza, nami nakuombea katika jina la Yesu, hata wewe niangalia kupitia television whatever, Bwana akutendee muujiza kama alivyofanya Kana ya Galilaya. Ndani mwako yatoke mema, ndani mwako usikike mema, ndani mwako itoke furaha, kwa sababu Bwana wa furaha ndio leo tunamtukuza hapa Kana ya Galilaya. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amen.
When we go inside the church,
Tunapokwenda ndani ya kanisa,
actually underneath the church,
ni chini ya kanisa,
we'll be able to see the original jars.
tutaweza kuona yale mabalasi, mamitungi yale original yatoka zamani.
But these special jars
Lakini haya mabalasi haya, yale mamitungi
are not made from clay,
hayakutengenezwa kwa udongo, kwa mchanga,
but they are made from stone.
yametengenezwa kwa mawe.
Because during the Second Temple time,
Kwa sababu kipindi cha hekalu la pili
very, very religious Jews
wale Wayahudi ambao ni watu wa kidini sana
prefer to use jars
walipenda kutumia yale mabalasi
that are made from stone
ambayo yametengenezwa kwa mawe,
because they said
kwa sababu walisema
that the stone cannot inhale inside
mawe hayawezi kufyonza maji
the ingredients of the liquid or the food.
kutoka kwenye maji au chakula,
And because of this,
na kwa sababu ya hiyo
it was better in comparison to the clay,
ilikuwa bora ukilinganisha na mchanga
which observe a lot of the humidity and the liquids inside.
ambao unanyonya maji pamoja na joto kutoka ndani.
Okay.
Ya mabalasi ya asili kabisa
That were used in the first miracle that Jesus Christ did.
ambayo yalitumika kwenye muujiza, kufanya muujiza wa kwanza ambao Yesu alifanya. Okay, tusikizane kidogo. Labda kwa kifupi ni kwamba Yesu alipotoka pale Nazareti nyumbani kwao, mama yake alikuwa amealikwa kwenye harusi. Inaonekana watu walikuwa wanaishi maeneo haya walikuwa ni watu wa jamaa zake. Kwa alipokuja, kabla hajaanza kufanya public ministry, kabla hajaanza kufanya huduma ya jumla ya watu wote, mama yake alimwambia kwamba hawana divai, baada ya kuona kwamba kwenye ile harusi watu wamekunywa divai na divai imeisha. Yesu akamwambia mama yake kwamba wakati wangu bado haujafanyaje? Haujawadia. Lakini bado mama akawaambia watumishi waliokuweko pale kwamba chochote atakachowaambia fanyeni. Na tunakuja kuona kwamba Yesu baadaye akawaambia wachote maji ya kawaida waje wajaze kwenye haya mabalasi, japo mabalasi kazi yake ilikuwa ni kutawadhia kwa desturi ya Wayahudi. Huwezi kwenda kwenye msikiti wala kwenye sinagogi wala kwenye hekalu bila ya kutawaza, au wanavyosema to purify their body, kujitakasa miili yao. Kwa walipokuja kujaza maji, akawaambia tena wachote wapeleke kwa mkuu wa meza. Baada ya kuchota ikaonekana maji yamebadilika, yamekuwa divai. Ndio maana mkuu wa meza au tuseme kule high table wakasema kwamba imekuwaje umeweka divai hii njema mpaka sasa? Wengi wanaanza kutoa dhaifu njema, wanaanza kutoa njema, dhaifu inakuja baadaye, lakini wewe umeweza kuweka njema mpaka dakika ya mwisho. So Hii ni maarufu tu kwa maana ya kwamba ni muujiza wa kwanza Yesu aliyofanya duniani katika miujiza mingi ambayo alikuwa ameifanya. Na baada ya kutoka hapa, inamaanisha muujiza huo aliufanya hata kabla hajaenda Jordan kufanyaje? Kwenda kubatizwa. Ilikuwa umefanyika kabla ya wakati, na ndio maana hata alimwambia mama yake kwamba wakati wangu bado haujatimia. Na kwa mujibu wa simulizi za Kiyahudi, naomba nisikize vizuri hapo. Kwenye Biblia haisemi alikuwa na miaka mingapi. Simulizi za Kiyahudi inaonyesha kwamba muujiza huu aliufanya akiwa na umri kati ya miaka 15 mpaka 20 wakati unatokea. Na baada ya hapa Yesu aliondoka kwa miaka mingi hapo katikati kabla hajaanza huduma ya kuhubiri, public ministry, alikuwa yuko na Yasins, wale ambao tulisikia habari zao jana, wataalamu wa maandiko wa kuchambua, walikuwa na uwezo mkubwa kuliko Mafarisayo na Mafarisadukayo. Na hawa Yasins ambao walikuwa wamekaa nao kwa muda mrefu, baada ya hapo akaenda kubatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo akaenda kwenye maombi kama tulivyoona ule mlima wa Temptation ambao uko kule Yeriko, na kisha akarudi nyumbani kwake Nazareti ambako tumepita muda sio mrefu. Baada ya pale kumkataa, alikuja maeneo ya huku ambako tunaelekea. Alipita hapa kuelekea maeneo ya Galilaya, Kana, maeneo ya Tiberia, Kapernaum, ambako alimaliza miaka yote mitatu na nusu kwa ajili ya kufanya huduma yake, na injili aliyohubiri ndio ambayo imetufanya mpaka sisi leo tuokolewe na tuwe Wakristo kutoka pande zote za dunia. Thank you.
Amen. Lakini mahali hapa Kana ya Galilaya kulikuwepo na harusi. Wengine wanadhani kwamba harusi ilikuwa ni mmojawapo ya wale mitume ambao walikuja kuwa mitume wake, alikuwa anaitwa Bartimayo. Biblia inaeleza waziwazi kwamba kwenye harusi hii walitindikiwa divai. Hapa huwa kuna mkanganyiko, kuna wengine wanasema Yesu alitengeneza pombe na kuna wengine tunasema Yesu hakutengeneza pombe. Lakini ukifika katika Kana ya Galilaya, kwa maelezo unayoyapata pale, kuna divai njema na kuna divai isiyo njema. Divai isiyo njema ni divai yenye chachu, na wana wa Israeli kwao ilikuwa ni marufuku kutumia chachu. Hata mkate wao walikuwa waweki chachu, nikiongelea amila. Kwenye pombe yeyote lazima uivundike, maana yake unatia alcohol, ndiyo inayosababisha ile pombe inarewesha. Sasa wana wa Israeli wao walikuwa hawatumii vilevi kwa mfumo wa kawaida kwenye mambo ambayo yanahusisha watu wengi. Sasa kama kulikuwepo walevi, walikuwa wanalewa, sababu zao za kulewa zilikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona waziwazi Yesu kama kuhani, makuhani hawakuruhusiwa kunywa pombe. Kwa hiyo yeye asingejiingiza kwenye shughuli ya kutengeneza pombe. Lakini na Biblia inasema ole wake ampaye jirani yake kileo. Kristo asingejicontradicti akaweza kuwapa watu kileo ili walewe. Kwa kuna watu wanalazimisha kwamba Yesu alitengeneza divai, na kwa sababu divai, Biblia inasema divai njema, maana yake kuna divai mbaya. Divai mbaya ni divai yenye kileo. Yesu hakutengeneza kileo na hatatengeneza kileo kwa sababu hakuwa mlevi. Na Yesu anasema usionje wala usiguse aina yoyote ya pombe.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, Kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.